Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nida'ahu salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia kuitikia mwito wake na kuja kutekeleza kati ya amri zake, ni irada yake na ni taufiki yake Jalla Jalalu. Kwa uchache Mola kukupa taufiki kama hiyo ni kusema alhamdulillah. Zaidi ya shukurani za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe mwanadamu kuwa imara na siku zote kuwa chini ya maamrisho yake Jalla Jalalu. Hiyo ndio shukurani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik tumshukuru Allah ambaye kwamba ametuafikia kufika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Safar, tukiwa katika mwaka 1446 mwezi wa Safar. Na Ijumaa hii ndio Ijumaa ya mwisho. Ikiwa ni Ijumaa ya mwisho, bimaana tumeelekea ama umetukabili mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa fungo sita. Ni shukurani za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika siku kama hii. Pia lazima tuseme alhamdulillah. Ikiwa leo insha Allah, Ijumaa ya leo tutazungumzia bwana mkubwa ambaye kwamba ni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukijiuliza sote ni nani Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni huu mwezi ambao kwamba umetukabili, ni mwezi wa Rabiul Awwal. Ulimwengu mzima unatambua Rabiul Awwal ndo mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kando na kuzaliwa Mtume Muhammad, Rabiul Awwal ni mwezi ambao kwamba kulitokea ahdathi mbalimbali, matukio mbalimbali, ikiwemo kugura kwa Mtume Muhammad kulipatikaniwa ndani ya Rabiul Awwal. Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad kulipatikana ndani ya Rabiul Awwal. Hata kufa kwa Mtume Muhammad kulipatikaniwa ndani ya Rabiul Awwal. Bimaana Rabiul Awwal ni mwezi uliobeba tarehe ya Kiislamu, kwa sababu bila Mtume Muhammad mimi na wewe hatungekaa hapa. Bila Mtume Muhammad ulimwengu haungepata amani. Bila Mtume Muhammad ulimwengu haungepata mafunzo. Bila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sisi tungekuwa tunamtabanani. Sasa Rabiul Awwal Kwa kila Muislamu aliyoko ndani ya ulimwengu, Rabiul Awwal inampa mwangaza mkubwa kwenye maisha yake. Ndio leo insha Allah twataka tumzungumzie ni nani Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mara nyingi huwa watu wanafata kitu ambacho kwamba hawakijui, na siku zote ukifata kitu ambacho kwamba ukijui utapotea. Wewe unaona watu wanafata na unafata, utapotea. Ni mwanzo ujue, uelewe, alafu ufate. Kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni katika yale anayopokea Mtume Muhammad katika hadithul Qudsi. Mola anasema, la ta'buduni hatta ta'rifuni, musiniabudu mpaka munijue mimi Allah. Kwa kila mwanadamu hufai kumwabudu Allah wakati haumjui Allah. Ni mwanzo msome Allah, uelewe Allah ni nani, uelewe huyu Allah ana uwezo kiasi gani katika mafunzo ndani ya Qur'an. Ndio pale utakapofanya ibada, ibada yako utaipata ina ladha, kwa sababu unamwabudu ambaye unamjua Jalla Jalalu. La ta'buduni hatta ta'rifuni. Usije ukaswali swala yako humjui wamswalia nani swala. Ndio pale swala utaiswali haraka haraka, salamu alaikum, salamu alaikum, watoka mbio. Badala ukae angalau lete istighfar, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe umeona watu wanafata na wewe unafata. Tutakapomsoma Allah tukamwelewa Allah, ndo ibada tutaifanya ikiwa na ladha. Ndo leo watu wengi wanamsikia Mtume Muhammad. Ukimuuliza mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, atakwambia ni mtume wa Allah. Na ulimwengu mzima unatambua ni mtume wa Allah. Je, wewe kama wewe unamfahamu kiasi gani Mtume Muhammad? Kwa sababu huyu mtume yeye amekuja kufundisha duniawia wa dinia, mambo ya kidunia na mambo ya kidini. Bimaana kila sehemu utakayogeuka wewe kama Muislamu utampata Mtume Muhammad. Iwe ni katika uongozi utampata Mtume Muhammad, iwe katika malezi ya watoto utampata Mtume Muhammad, iwe katika muamala wake na wake zake utampata Mtume Muhammad, iwe katika subra utampata Mtume Muhammad, iwe katika upole utapata Mtume Muhammad, iwe katika ushujaa, iwe katika dawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko. Ndo suala tujiulize, huyu Muhammad ni nani paka awe yuko hivyo kila ango yuwapatikana? Kwa jawabu dogo kabisa tunasema huwa Rasulullah. Ikiwa yuwapatikana kila ango, kwa jawabu ndogo tunasema huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa Allah. Na ikiwa Muhammad ni mtume wa Allah, sikiza maneno ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda, anasema inna risalata wan-nubuwata faqad inqata'at, hakika ya ujumbe risala wan-nubuwa na unabii, faqad inqata'at, hakika ushakatika. Fala nabiyya wala rusula ba'di, hakuna mtumi wala nabii baada yangu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndo Muhammad. Yeye baada ya kupewa utumi na ukupewa unabii, anasema hakuna utumi baada yake na wala hakuna nabii baada yake. Kwa hivyo tunamweleza mtu ambaye kwamba fadhila yake ni kubwa, heshima yake ni kubwa na wala hana mfano. Kwanza tuelewe huwa Rasulullah. Mtume Muhammad nani? Ni mtume wa Allah, ni mtume wa Allah. Baada ya kupewa na Allah, watu wengi hawajui utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watu wengi wakimuuliza risala ya mtume hajui, na si yeye tu, bali maneno Mola ameyaeleza ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutumiliza wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa watu wote.
Min al-arabi wal ajam, Waarabu na wasokuwa Waarabu, mtume wao ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tena kazi yake ni ipi? Bashiran wa nadhira. Hajaletwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya biashara, hajaletwa Mtume Muhammad kufanya siasa, hajaletwa Mtume Muhammad kufanya mambo mengine. Kazi yake ni mbili tu, bashiran wa nadhira, kutoa bishara. Kutoa bishara bimaana mkifanya ibada malipo yenu ni pepo. Wa nadhira, kazi yake ya pili ni kuonya na kuwahofisha watu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Mola anamaliza maneno yake, walakinna akthara nnasi la ya'lamun. La ajabu zaidi ni hapa, watu wengi hawajui, hawajui Mtume Muhammad. Watu wengi hawajui kazi ya Mtume Muhammad. Watu wengi hawajui heshima ya Mtume Muhammad. Watu wengi hawajui fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twakwambia Mtume Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Baada ya kuwa ni mtume wa Allah, risala yake ishakuwa na mwisho na ishakatika, hakuna mtume baada yake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Mola anatuonesha Mtume Muhammad ni nani. Huyu Mtume Muhammad anaambiwa na Allah, innaka, hakika yako wewe Mtume Muhammad, laminal mursalin, wewe ni katika mitume ambayo kwamba ni watumiliza mimi Allah. Kazi yake nini? Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Utume wake si kufanya biashara, ni ala siratin mustaqim, ni kuongoza watu katika njia iliyo sawa. Na mtume baada ya kufanya kazi hii akapewa zawadi na Allah katika Saba al-Mathani, Suratul Fatiha, ambayo kwamba kila swala mimi na wewe twaisoma, tukiisoma ndani yake kuna dua inatuambia ihdina siratal mustaqim, e Mola tuongoze njia iliyo sawa, bimaana ututhubutishe, tukite, tuondoke duniani tukiwa katika njia iliyo sawa, ambayo kwamba kazi hii aliyoifanya ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwanza tumwelewe ni mtume wa Allah, hiyo ni jambo la kwanza. Mtume Muhammad ni nani? Huwa Rasulullah, ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisikia mtu anaitwa mtumi, ar-rasul, bimaana huyu ameteremshiwa, Jibril amemteremkia na ana kitabu. Jibril amemteremkia na ana kitabu. Huyu mtume tumwelewe upande wa pili ni nabii. Nabii mara nyingi hupata wahai kupitia ndoto. Nabii hupata wahai mara nyingi kupitia ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba, mata kunta nabia ya Rasulullah, wewe ulianza lini kuwa nabii? Yani wewe ulianza lini kuwa ni nabii? Mtume anasema kuntu nabiyan wa adamun munjalidun fi tinatihi, mimi nilikuwa nabii wakati Nabii Allah Adam yuko katika udongoni mwake, bimaana hajaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika alamul arwah. Mimi ndo nilianza kuwa nabii. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtume akisikia habari zake ni binadamu, usio kasikia ni mtume basi atakuwa na naam, ana fadhila yake, lakini tumuelewe huwa albashar. Kando ya kuwa ni mtume kupitia maneno ya Allah na Mola kutuhakikishia kuwa ni mtume, mtume huyu ni binadamu, huwa albashar. Na huu binadamu yeye mwenyewe akinukuu maneno kutoka ndani ya Qur'an, qul innama ana basharu mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Bimaana tukisema binadamu, yaakulu yuwala, yashrabu yuanywa, wayamshi fil aswaq, anatembea katika masoko, anaoa, anazaa, dharura za kibinadamu anazo. Tukisema mtume ni binadamu.
Wewe ukiulizwa kwani Muhammad ni nani, tutakwambia huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa nani? Wa Allah. Pili, huwa albashar, yeye ni binadamu, dharura za binadamu anazo. Kama wewe unavyohitaji maji ukishikwa na kiu, kadhalika na yeye. Kama wewe vile unavyohitaji mke, kadhalika na yeye. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na la pili, amezaliwa kama ulivyozaliwa, ana mama ana baba. Mamake ni Amina binti Wahab, babake ni Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo tumuelewe katika sampuli mbili, tumuelewe upande wa utume wake na tumuelewe upande wa ubinadamu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huyu bwana ana tarehe kubwa ndani ya Uislamu. Huyu bwana alitumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutuokoa, kuja kututetea tusipate ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kama mitume wengine, lakini daraja yake ni tofauti na daraja ya mtu yoyote. Daraja yake ni tofauti na daraja ya mtu yoyote. Usije ukachukuliwa binadamu wake, si Yesu anaoa na mimi naoa tuko sawa. La, hauwezi kuwa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama,
بشرا لا كالبشر.
kwa sababu maswahaba radhiallahu anhum wa arda, ambao kwamba ndio viumbe bora waliomuona Mtume Muhammad, waliotamani kumtaba kisawasawa Mtume Muhammad, lakini Mtume aliwaambia ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Bimaana mimi si kama nyinyi, si kama si binadamu, la, alikuwa binadamu, lakini sampuli Mola ambayo kwamba alikuwa amemjalia ilikuwa ni tofauti. Ndo lazima tumueleze, tumuelewe sisi twafata mtu aina gani. Al-Imam al-Busiri katika maneno yake kumsoma Mtume Muhammad upande wa utume wake na kumsoma Mtume Muhammad upande wa binadamu wake, yeye alishangaa, hajui amwite ni mtu aina gani. Mwisho wa maneno yake akasema, famablaghul ilmi fihi annahu basharu. Hapa elimu yangu ilipofika, huyu bwana ni binadamu, kwa sababu hajui amswarifu namna gani. Alipolala al-Imam al-Busiri akaoteshwa na Mtume Muhammad, akamwambia usikomee hapo, famablaghul ilmi fihi annahu bashar, hii ibara isikomee hapo, mwambie. Akamwambia wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na huyu Mtume Muhammad ndio bora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vyote. Ni nani mfano Mtume Muhammad?
اللهم صل وسلم عليه.
Ni nani kama Mtume Muhammad aliyekuwa tayari kupoteza maisha yake na starehe yake kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi?
اللهم صل وسلم عليه.
Siku moja Mtume alizungumza na majabali. Majabali, uweza ukashangaa, imekuwaje kuzungumza na majabali? Hiyo ni fadhila yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa na Allah. Yale majabali wakamwambia Mtume Muhammad, humul jibalu. Majabali akamwambia Mtume Muhammad, sisi tuko tayari kubadilika kuwa dhahabu ili ututumie katika maisha ya ulimwengu. Faaraha ayyama shamami. Wewe fikiria, mtume angekuwa na miliki majabali ya madhahabu, sisi tungekuwa kwenye Uislamu, angestarehe na maisha yake kafika 63 akaondoka akaenda mbele ya Allah, hatungepata Uislamu. Lakini akayawacha kwa ajili yangu mimi na wewe. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu kingine akapewa na Allah kwa kila ambaye kwamba anayemfata na yule anayetamani kumfata, ambaye kwamba anatakana awe katika mila yake. Hadithi ikitoka kwa Imam Ahmad anasema, la yukmilu imanu abdi wa in amana bihi hatta yu'mina bi Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
وسلم عليه.
Mimi na wewe swala yetu kuswihi mpaka tuwe na imani na Mtume Muhammad. Mimi na wewe Uislamu wetu kuitwa ni Uislamu mpaka tuwe na shahada katika mioyo yetu ya Mtume Muhammad. Bila hivyo hauna Uislamu. Bimaana ni mtu mkubwa katika maisha yako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika kila ango amekamilika, katika kila ango Amekamilika. Yeye mwenyewe anasema mimi sijatoka katika uchafu, kharajtu min nikahi walam akhruju min sifahi, mimi nimetoka kutokamana na nikah, bimaana mababu zangu walikuja wakioana mpaka babangu alipokuja kumuoa mamangu nikazaliwa mimi Mtume Muhammad. Twamfuata mtu ambaye kwamba nasaba yake ni swafi, maisha yake hayana tarehe mbaya, muamala wake ni mzuri. Itoshe tu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja ndani ya Qur'ani na kutuhakikishia mtu ambaye kwamba tunayemfuata. Kazi ni kwetu mimi na wewe, ushapewa na Allah Mtume Muhammad. Je, wamchukulia namna gani Mtume Muhammad kwenye maisha yako? Umemweka wapi? Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atasema nitakuja kutembelea nyumbani kwako. Je, nyumba yako iko namna gani mpaka mtume aingie? Je, nyumba yako ilivyo sahihi ndo namna mtume alivyosema majumba yawe? Je, utakuwa tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Hilo ni ujiulize, ndo hapo tapata jawabu Mtume Muhammad umemchukulia kiasi gani. Huyu bwana Mola anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hilo lingine akapewa na Allah, Mola alimsamehe madhambi yake. Mtume Muhammad kasamehewa madhambi yake, bimaana ni maasum katika lolote alilotuamrisha hajakosea, katika lolote ambayo kwamba ametwekea hajakosea, bali mengine alikuwa akihofia wasije umati wangu akafanyiwa faradhi kwa mahaba aliyokuwa nao kwetu sisi. Sasa ni maasum, hakuna kitu atasema hapa mtume alikosea, hapa mtume aliteleza. La, yeye kahifadhiwa na Allah, ni maasum. Na katika swala la kuhifadhiwa alihifadhiwa mara mbili, alihifadhiwa na maadui na akahifadhiwa na madhambi na maasi. Fikra yake, mawazo yake, harakati zake ni kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anasema mimi ndo mcha Mungu wenu zaidi. Wewe hatoka fanya ibada utomfikia Mtume Muhammad, wewe hatoka mpole utomfikia Mtume Muhammad, wewe hatoka na muamala mzuri hautomfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alaihi wa ala alihi.
Sasa alipewa kuhifadhiwa na madhambi, alafu akapewa kuhifadhiwa na maadui, na Allah akamwambia wallahu ya'simuka minan nas, Mola atakuhifadhi kutokamana na watu. Kuna kisa maarufu cha Abu Jahal, Mtume alipoanza kuwalingania, jamani, semeni la ilaha illa Allah. Hebu fikiria, Abu Jahal yomwona Mtume Muhammad Maka, anamuona, alafu Mtume Muhammad amefikisha miaka 40, amwambia mimi ni mtume. Abu Jahal anaona ni mchezo, amwambia Muhammad, wewe twakuona ndani ya Maka hiyo ukichunga mbuzi, ati leo watuambia wewe ni mtume. Abu Jahal aliwaambia wenzake, mimi nitammaliza Muhammad, huyu ni mtume wa Allah, mimi nitammaliza Muhammad. Na akajisifu na akajigamba. Basi akaja akampata Mtume Muhammad yuwaswali, yule bwana akabeba jiwe kubwa kutaka kwenda kumpiga Mtume Muhammad. Alipofika mbele yake alibabaika na kutupa ile jiwe, akatoka mbio. Wenzake wakamcheka, ambia mbona? Kaambia nimeona mnyama mkubwa na kangamia kubwa yataka kunimeza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha Mtume Muhammad aya, mimi nitakuhifadhi na watu. Na mtume mwenyewe anasema kwenye hadithi baada hii kushuka aya, ya ayuhan nasu insarifu minni faqad asamani Allah, musinilinde tena, hakika Mola mimi yuanihifadhi. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kutumilizwa miaka 40 akafanya kazi yake ya bashira wa nadhira. Ni kipi hajatuambia? Hebu kaa uwaze, ni kipi Mtume Muhammad hajakisema mpaka akhiru zamani akazeleza namna gani tujikinge na fitna za zama za mwisho. Huyo ndo mtume aliyekupenda wewe.
Ni jukumu lako. Rabiul Awwal ikiingia, kaa na familia yako, mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penda jamaa zake. Hatuna la kumlipa, hatuna la kumlipa, kwa sababu haya yote aliyafanya kwa ajili yetu sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atajua atamlipa nini. Nimalizie na maneno yake kumfahamisha huyu bwana ni nani. Anasema Mtume Muhammad, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndo bwana wa wanadamu wote na wala sijifakhiri na hilo. Sasa wewe unamfuata mtu ambaye kwamba ndo bwana kuanzia Nabii Allah Adam ila akhir albashar, mpaka binadamu wa mwisho, bwana wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha akasema wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardu anhu wala fakhr, siku ya Kiyama wa kwanza atakayefufuliwa kutoka kaburini ni Mtume Muhammad, na wala hajifakhiri nalo. Hilo amepewa na Allah. Usije ukajiuliza kwani yeye ni nani? Amepewa na Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'al, Mola haulizwi kwa kila anachokifanya. Fa'alu lima yurid, anafanya namna anavyotaka. Yeye alitaka kumpa mtume wake hayo. Kisha akasema wa ana awwalu shafi'i, na mimi ndo mtu wa kwanza atakayetetea watu siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza atakayetetea watu ni Mtume Muhammad. Wa awwalu mushaffa'in, na wa kwanza kukubaliwa shifa yake ni Mtume Muhammad. Wala fakhar, Mtume akasema pia sijifakhiri nalo. Mwisho akasema liwaul hamdi biyadi yauma alqiyama wala fakhar, na bendera ya siku ya Kiyama itakuwa mkononi mwangu na pia nalo sijifakhiri. Ni fadhila amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Mtume Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama. Tukimsoma tutakuwa na mahaba na yeye, tukimfahamu tutamtambua yeye ni nani, tukimweleza kati yetu sisi kazi alizozifanya, mahaba yetu kwake yeye yatazidi. Hutochoka kumswalia ukisikia jina lake. Ye mwenyewe amesema alaaniwe yule ambaye kwamba atasikia jina langu limetajwa sehemu yoyote, falam yusalli alayhi, akawa hajaniswalia.
وعلى آله.
Swala ya Mtume, sisi kwa kuwa twazidharau swala za Mtume hatuzitambui, bali jina lako ukilisikia utafikiri umesikia jina la rafiki yako, ukisikia jina lako utafikiri umesikia jina la ndugu yako, ukisikia jina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, na humsaidii yeye. Mtume Muhammad ukimswalia haumsaidii yeye, wajisaidia wewe, kwa sababu swala yake moja tu ukimswalia Mola na kuswalia mara 10. Unapomswalia mara 10 Mola atakuswalia mara 100. Unapomswalia mara 100 Mola atakuswalia mara 1000. Unapomswalia Mtume Muhammad mara 1000 katika hadithi sahihi, hauwezi kuondoka duniani wa illa umekuwa na radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyo ndo Mtume Muhammad. Tumesema ni nani? Huwa Rasulullah. Tumesema ni nani? Ni binadamu. Dharura za binadamu anazo binadamu, lakini si kama sisi. Fadhila yake ni kubwa, akhlaki zake ni tofauti. Kuna mbedui mmoja alikuja ndani ya Maka baada ya kusikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashangazwa, kwani huyu binadamu yuko namna gani? Wakati waingia katika mji wa Maka akapambana na kina Utba, maadui wa Mtume. Wakamwambia huko ndani ya Maka kuna mwenda wazimu fulani anajiita yeye ni mtume. Huko ndani ya Maka kuna mtu ni mchawi anajiita yeye ni mtume. Wakampaka sifa mbaya, wakamharibia jina. Lakini tuelewe hapa, aliyemwenua daraja mtume ni Allah. Qur'ani ilipoteremshwa, Makureshi kwa kuwa ni Waarabu wakataka kuitia Uarabu wao. Haya maneno yalikuwa si ya Muhammad, ni maneno ya Allah. Wakataka kuyaharibu, akiwemo Musailamatul Kadhab Laanatullahi alayhi. Huyu alimwambia Mtume Muhammad, wewe ukitaka nikuamini nitangaze pia mimi ni nabii. Tabarakallahu ma wahyun bimuktasabin. Aliyekwambia mtu na Muhammad amejitangaza ni nani? Unabii si kujitangaza, utume si kujitangaza, ni uchaguliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad alichaguliwa na Allah. Na usiulize, kwa sababu kuna watu wanasema nani alikuwa shahidi? Wakafa billahi shahida, inatosha kuwa Mola ni shahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Musailama akaambiwa na Mtume, mimi siwezi kukupa unabii, huwezi kuniamini mpaka kutangaza nabii, mimi siwezi kukupa unabii. Yule bwana kwa hasira kubwa akaenda akatengeneza kigurupu chake, na yeye akajiita nabii, akaanza kusema nateremshiwa Qur'an. Hata zama za sasa wewe jite nabii utapata wafasi tu. Hizi zama kuwa na vituko vituko, wewe ukajiita nabii wako. Kuna mmoja anamuona kwenye makta fulani video imeenea, yeye atiendo Mtume Muhammad. Hata vipindi vya nyuma kuna mtu anakuambia mimi ikiwa Mtume Muhammad alipandishwa Buraq, mimi nilipandishwa ndege tena ya almasi, nikaenda nikaswalisha mitume wote ikiwa Mtume Muhammad yuko nyuma. Sheikh aliyekwambia Mtume Muhammad aliwahi kuwa maamuma ni nani? Mtume Muhammad hawi maamuma. Mtume Muhammad ni imam, imamul anbiyai wal mursalin. Hata siku alipokufa masahaba hawakuswali swala ya jamaa ya jeneza, waliswali fardan farda, moja moja, kwa sababu aliyekufa ni Mtume Muhammad ambaye kwamba ni imam. Yule bwana akatengeneza sura zake, ilipoteremka ile inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Musailamatul Kadhab akasema na mimi nimeteremshiwa. Ndio nikakwambia wewe unayemfuata aliyemnyanyua daraja ni Allah. Qur'ani unaifuata akateremshiwa juu yake, mwenye maneno ni Allah, si mtu mwingine. Huyu kwa kuwa alikuwa ni Mwarabu akabambanya na Uarabu wake, akasema ikiwa Muhammad ameteremshiwa inna atainaka al-kauthar, kadhalika mimi Musailama nimeteremshiwa. Akaambiwa he, Musailama umeteremshiwa gani? Akasema nimepewa inna atainaka al-bahba fasalli li rabbika watbakh inna shani'aka wamlah. Ilipoteremka al-qari'a mal-qari'a wama adraka mal-qari'a, Musailama akasema na mimi nimeteremshiwa alfil malfil wama adraka malfil. Yani ikawa maneno yake ya kubambanya anataka kuyafananisha na maneno ya Allah ambayo kwamba amemteremshia Mtume Muhammad. Na Allah anasema hii Qur'ani hakuna atakayeweza kuipiga vita kwa sababu ni ya Allah. Hata Mtume Muhammad ukamchafulia dina, aliyemnyanyua ni Allah, na atakayemhifadhi na Allah, na atamuhifadhi ila qiyami saa. Wangapi wamejitokeza kutengeneza katuni kupitia Mtume Muhammad? Atakayemhifadhi na Allah, wewe mkosea adabu, lakini inna rabbaka labil mirsad. Yule bwana alipoingia Maka amesikiza sifa za Mtume, akaenda akakutana na Mtume Muhammad. Mtume bila kuongea, akhlaqi yake na namna alivyo, wallahi ukifika mbele ya Mtume Muhammad, hata bila yeye kukuongelesha, uso wake ni nuru, uso wake ni nuru. Kumtizama tu roho yake itaingia na imani. Tizame Saidina Bilali kumsikia Mtume Muhammad akasilimu. Wangapi kina Najashi wamesilimu bila hata kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuelewe kiongozi wetu, mwalimu wetu ni binadamu aliyekamilika katika kila ango. Rabiul Awwal inakuja, tueleze watu Mtume Muhammad ni nani, tufundishane. Mtume mwenyewe anatuambia alimu auladakum hubbu rasulillah, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume Muhammad. Watakapompenda wataweza kumfata. Innal muhibba liman yuhibbu muti', Mtume tukimpenda na kumtambua tutakuwa watuifu katika matendo yake ambayo kwamba alitufundisha sisi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mahaba ya Mtume. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tumfahamu Mtume. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Yale aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe ni wenye kuyatekeleza na tuingie ndani ya shifaa siku ya Kiyama, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.